Show us your possessions
Tuoneshe mali zako, hapo tutatambua ukaribu wako na Mungu.
and we can discern the intimacy, because it takes intimacy.
Kwa sababu ukaribu wa Mungu, kwa sababu ni ukaribu unasababisha Mungu akuamini na mapato yake.
It takes intimacy for God to trust you with his treasures. Ukimsikia Daudi anasema nimekuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki.
When David said, I was youth, now I'm old, I've never seen the righteous.
Hajasema sijaona mtu,
And it's not said I've not seen a man.
anasema sijaona mwenye haki ameachwa.
He said, I've never seen the righteous being forsaken.
Now there you talk about the intimacy of a person with God.
Hapo anaongea juu ya ukaribu, ukaribu na Mungu.
Sasa tatizo ni kwamba watu wengine wanataka Mungu awatajirishe ambaye hawana mahusiano naye.
The problem is,
Don't expect him to bless you
usitegemee Mungu akubariki
if you are not close to him.
kama haupo karibu na yeye.
Lile andiko unaweza ukalisema mpaka ufe.
This scripture can use it all the time.
Nimekuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa.
Oh, I've been youth, now I'm old, I've never seen the right to be forsaken.
Na uko una experience miacho mingi mpaka ushangae.
You can continue
Yaani kama kutoka miacho ikaja miwasho. Kwa sababu kinachobadilisha sio kulikiri.
because what changes is not the profession.
Ili asikuache, you must be righteous. You must develop a level of intimacy.
For you not to lazima utengeneze.